Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amekanusha uvumi kuwa Rais Vladimir Putin ni mgonjwa. Katika mahojiano na TV ya Ufaransa, Bwana Lavrov alisema kiongozi huyo wa Russia anaonekana hadharani kila siku na hakuna mtu mwenye akili timamu angeona dalili zozote za ugonjwa. Kumekuwa na uvumi kwamba Putin, ambaye anatimiza miaka 70 mwaka huu, anaweza kuwa na afya mbaya, labda anaugua saratani. Mahojiano hayo yanajiri huku Russia ikiendelea na kasi yake mashambulizi katika eneo la Donbas nchini Ukraine. Huku Lavrov akisema, ukombozi wa eneo la mashariki ni kipaumbele kisicho na masharti kwa Russia. Alirudia madai ya Kremlin kwamba Russia inapigana na utawala wa Nazi mamboleo. Huku hayo yakiendelea, Yuri Isak, ambaye ni mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine, ameviambia vyombo vya habari kwamba Russia inajaribu kuwazingira na kuwazidi nguvu wanajeshi wa Ukraine. Wavamizi wa Russia wana nguvu nyingi zaidi. Wanamiliki silaha nzito, wanashambulia maeneo hayo usiku kucha bila kuacha, na bila shaka wanashambulia nyumba za kiraia, miundombinu ya kiraia pamoja na jeshi la Ukraine, alisema Saki. Hali ni mbaya sana. Na bila shaka vikosi vya jeshi vya Ukraine vinaendelea kutarajia kuwasili kwa silaha nzito zaidi, ambazo tumekuwa tukiomba kutoka magharibi kwa muda mrefu sasa, alisema Zaki.